Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi swali langu linauliza kwamba ikiwa kama mwanamke atakuwa ameolewa na mume wa kwanza na mumewe akawa amefariki, akaolewa na wa pili, hivyo hivyo akafariki, akafikia kuolewa na mpaka mwanaume wa tatu, naye mwanamke akaendelea kuishi naye pia akafariki. Sasa wakati wa ufufuo yule mwanamke atahesabika kuwa ni mwanamke wa mume wa kwanza au yule wa mwisho waliotengana naye?
The question is, if a woman is married and the husband dies, he gets married to a second husband, the second husband also dies. He gets married to a third husband, the third husband also dies. In eternity, this woman, who will be his husband, the first one or the last one?
Praise the Lord.
Amen.
Now, this kind of question was asked. Jesus was asked this kind of question.
Yesu aliulizwa swali kama hili
And he gave a straightforward answer.
na akapeana jibu la moja kwa moja.
Now, they asked him,
Mathayo 22 kuanzia mstari wa 3 unasema hivi: siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa ana watoto, ndugu yake na amuoe yule mkewe ili ampatie nduguye mzao. Basi kwetu kulikuwa na ndugu saba, wa kwanza akaoa akafariki, na kwa kuwa ana mzao akamwachia nduguye mke wake. Vivyo hivyo wa pili naye na watatu, hata wote saba. Mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi katika wale saba? Maana wote walikuwa naye. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Kwa maana katika kiama hawaoi wala hawaolewi, mbali huwa kama malaika mbinguni.
Okay, ask him if he has gotten the answer to the question.
Ayo, umejibiwa? Ameshajibiwa. Is already answered. Swali nyingine?
In the resurrection, there's not going to be any marriage. We will be like angels. The desire for fleshy gratification will be taken away in the rapture or in resurrection. That fleshly desire, they will not be there anymore. There's no marriage after death.
Mbinguni hakutakuwa na kuoana.
So you have only one time to be married. Enjoy your marriage while you are here. In Jesus' name.
Mbinguni tutakuwa kama malaika, tutakuwa na hizo tamaa za mwili huu. Tutakuwa tumebadilishwa, hakutakuwa na kuoa. Kwa hivyo una nafasi moja ya kuoa, kwa hivyo furahia ndoa hapa duniani.
Anybody with question again? Okay. This is the last question.
Kuna rafiki yangu tulisoma naye, alioa. Baada ya miezi miwili yule mwanamke aliyemuoa akakutana na rafiki yake ambao walisoma naye. Kumbe walikuwa wameahidiana kwamba wataoana. Kwa hiyo akamwacha yule kaka aliyemuoa akaenda na yule rafiki yake. Ni zaidi ya miaka 20 sasa hivi. Yule jamaa hana mke, kanyang'anywa na mwanamume mwingine ambao alisoma na yule binti. Sasa yule kaka hajaoa mpaka leo, anasema kwa sababu nishaoa siwezi kuoa tena. Yuko sahihi?
The question is, he had a friend in school and the friend married a sister whom they were in the same school. So after 2 months after marriage, the sister who was married by that brother met another colleague whom they were together in the same school. So the sister was married by that other brother who were in the same school. So that brother up to today is more than 20 years is not married. He says he was married. He cannot marry again. Is it right?
Brother A with a sister, Sister B, were in school.
Brother A and
Wait, wait now. Brother A and have a sister, Sister B, were in a school.
Yeah. In the same school, yeah.
Same school.
Yeah.
They got married.
Yeah.
All rights were fulfilled.
Alioa kwa njia ya halali ama ni ile kuchukuana tu kukaa? Alitoa mahari, wazazi walikubaliana? Alitoa mahari. Akaoa kanisani. Yeah, it was a legal marriage.
Huh?
He married in church, he paid dowry.
Legal, everything.
Yeah.
Then the sister saw Brother C from the same school.
From the same school, yeah.
He's also called a brother too.
Yeah.
He's a brother or bros.
Pardon?
He's a brother or bros.
Not a blood brother.
Yeah, but a brother.
Yeah.
Okay, fake brother.
Yeah.
Who now saw her and married her from the house of this man.
Yes.
And they are together now for 20 years.
Yeah. Bado wako pamoja? Yeah, they are still together.
The brother A has not married since then, waiting for when Sister B will realize herself and separate from brother C to come back to marry him.
Yes. Yes.
Everybody do your hand like this.
Kila mtu fanya mkono wako namna hii.
Do your hand like this.
Fanya mkono namna hii.
After the count of 2, you clap. 1, 2, clap.
Piga makofi.
This is Christianity.
Huo ndio Kristo.
Close your eyes now after clapping. Close your eyes.
Funga macho yako.
Just say a prayer for Brother A.
Muombe huyo ndugu.
Pray that God will give him grace to remain steadfast to the end.
Muombe Mungu ampe neema ya kusimama mpaka mwisho.
Just 1 minute prayer. 1 minute prayer. God will give him grace to sustain him to the very end. 20 years is no joke. In Jesus' name we pray.
Amen.
Prayer point number 2. Sister B and Sister C. Brother C.
Sister,
That their marriage should scatter now. Should scatter now. The marriage between Sister B and Brother C should scatter now so that the sister can come back and marry her husband. Yes, you break now. Yeah. That's the prayer. Let God separate that relationship.
tuombe kwamba ndoa ya huyo dada na huyo kijana, maana sio halali, ivunjike, dada huyo arudi kwa mume wake halali,
Pray for that marriage. Let God separate that marriage so that the sister can come back to her rightfully wedded husband.
ili huyo dada arudi kwa mume wake aliyomuoa kwa njia ya halali,
In Jesus' name we pray.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Have I answered your question?
Umejibiwa? Yeah.
That brother has demonstrated that scripture that says, if the unbelieving depart, let her depart. A brother is called to peace.
Ametimiza andiko ambalo linasema kama mtu aamini na atoke, aliyebaki ameachwa kwa amani.
1 Corinthians chapter 7.
Wakorintho wa kwanza 7.
1 Corinthians chapter 7,
Wakorintho wa kwanza 7
verse 15.
mstari wa 15.
But if the unbelieving depart, of course, she has backslidden before she left to marry that other man.
Alianguka kabla ya kutoka kwenda kwa huyo mume mwingine.
Let him or her depart. A brother or a sister is not under bondage in such cases, but God has called us to peace. He has fulfilled that scripture that God has called him to peace. He should remain peaceful.
Ametimiza hilo andiko linalosema Bwana kwamba Bwana ametuita kwa amani.
What happened to him is an accident, spiritual accident.
Kilichofanyika kwake ni ajali ya kiroho,
And he has survived that accident.
na anaweza akaishinda hiyo ajali.
I pray that God will show him mercy to see Jesus on the final day.
Mungu ampe neema ili amuone siku ya Kiyama.
So when such cases happen, the brother is called to peace. He should remain calm. He should have faith in God. He should serve the Lord.
Kifanyika hivyo, ndugu ni akae kwa Yesu na amtumikie Bwana na atafute amani.
Now we are going to pray.
Sasa tutaomba.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.